Umetokea wapi?
Natokea Msimbazi magereza.
Umekuja kwa makavu akina nani?
Nimekuja kumpa makazi pacha yangu asiyejielewa. Pacha yangu huyo anasema namchukulia bwana wake. Sasa anajua kama hapa kuna pacha ya mzali bwana wake lazima atoke, na siku hizi anaga ushemeji.
Ah, sijaelewa. Tulieni kidogo tumpe maswali. Pacha huyo mmezaliwa tumbo moja?
Tumbo moja toka nitoke na yupo hapa ananisikia.
Ah, ngoja kwanza. Pacha yako wewe yuko hapa?
Yuko hapa. Anataka pena anasema na mimi pia kanipania.
Kwa hiyo mmezaliwa tumbo moja?
Pacha ukiniona mimi umjue yeye tumefanya corporate. Unataka bado simjue hapa.
Okay. Kwa hiyo anakuambiaje?
Eti namchukulia bwana wake. Na mimi bwana wake ananitongozaje? Sasa sisi hamnaga ushemeji. Mpunga pesa.
Eh.
Bwana wake akija tunakula tu.
Kwa hiyo umemchukulia bwana wake?
Nimemchukua ndio. Tena nitongoza nifanyeje?
Okay.
Kampigia simu bwana wangu kutoka TA. Anamwambia kama mimi nasema na bwana wake. Bwana wangu ataja mpatiliza. Na yeye bwana wangu mpaka nasa na bwana wake pia atanasa. Na kwa taarifa yako mimi sijazoea misharobaro na misema mapedeshe. Nishazoea kama za kitambi mtoto wa kike.
Okay. Pacha yake yuko wapi? Wewe njoo hapa. Kaa huko.
Jamani, habari zenu? Huyo anasema namchukulia bwana wake, mimi mwenyewe pia atembea na bwana wake ulikuwa. Huyo anasema namchukulia bwana wake, mimi mwenyewe pia atembea na bwana wake ulikuwa hujui. Nipe gesi lako unajisikia nalo, mimi mwenyewe ndo ninalo na nikusia mimi taarifa yako. Upo nyonyo. Kwa taarifa yako mimi ndo napendwa sana upo. Mwenyewe utonezo rasta, mimi mwenyewe nimekuwa hivi ni juzi tu. Usinione hivi bana mama mashine ipo hapa. Taarifa upo. Chuma ipo hapa upo. Unasikia makapu ipo unajielewa. Sasa nasema hivi, nisikize nikwambie kwa makini shoga yangu upo. Wanielewe, huyo anamchukua mimi hata taifu yangu. Nilikuwa na lala zake tu.